Studio namba 1. Mtazamaji, habari za biashara na uchumi jioni ya leo tunaanzia huko mkoani Tabora ambako tunaweza kuwa kufuatia zao la tumbaku kushika nafasi ya pili katika kuingiza fedha za kigeni hapa nchini baada ya madini, bodi mbalimbali za mazao ya biashara ikiwemo korosho na pamba zimetakiwa kuweka utaratibu wa kutoa mafunzo kwa watumishi wa bodi hizo, hatua ambayo itasaidia kuimarisha mazao ya biashara hapa nchini. Moja kwa moja tujiunge na mwandishi wetu kutoka huko Tabora, Upendo Salu, kwa taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Audax Mutabanzibwa katika taarifa yake iliyosomwa na mkurugenzi wa utafiti na mafunzo Profesa Wakulu Magigi wakati wa kufunga mafunzo yaliyotolewa kwa makatibu meneja wa vyama vya msingi vya wakulima wa tumbaku kanda ya Magharibi.
Kupitia hadhara hii naagiza bodi zingine za mazao mbalimbali hapa nchini ikiwemo pamba, korosho na zinginezo kuiga mfano wa bodi ya WETCO Limited kwa hatua hizi ili kuimarisha vyama na wanachama wetu ili waweze kupata manufaa wanayotarajia. Uamuzi wa kutoa mafunzo kwa makatibu meneja wa vyama itasaidia kubadili tabia na kuimarisha uendeshaji na utendaji kazi katika vyama vya ushirika mkoani Tabora na kuwa mfano wa kuigwa kwa Tanzania kwa ujumla.
Baadhi ya makatibu meneja waliopatiwa mafunzo wanaeleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo.
Haya mafunzo yatanisaidia sana kwa sababu yamenijengea uwezo wa kuweza kujua namna gani nifanye katika swala la utendaji wangu. Yanaleta tija ambayo inamfanya mkulima kupata pato lake kwa 100% na hatimaye kuongeza uzalishaji.
Mafunzo haya yanaweza kupunguza changamoto hizo za hasa hasa uaminifu chamani, isipokuwa tunaomba yawe ya mara kwa mara tupate uelewa zaidi.
Aidha, mafunzo hayo yamefanyika kwa siku 7 katika chuo cha ufundi VETA mjini Tabora. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.